Promover TV, a home of testimonies.
Mimi namshukuru Mungu. Naitwa Rachel Debora Bisheko, natokea katika nchi ya Kongo, mkoa unaitwa Uvira, kwenye kanisa zetu za CEPAC. Na napenda kukuletea ushuhuda wenyewe ninao umetokea miaka mingi.
Hakika tunaishi kwa nguvu za Mungu. Hatuwezi kuogopa wala kukimbia. Hakika ni Mungu anatupigania kila wakati.
Siwezi kukimbia, siwezi kuogopa.
Hiyo picha unayoiona hapo ya hilo donda, namna unaona kidonda hicho ni kidonda kiko kwenye kitofu, tumbo lipasuka kitofu kikabaki wazi. Napenda kuonesha hivyo, unaposikia na shuhudia, usianze waza vitu vingi na kusema kama Kaini kweli. Sasa ujue sai kama ni kweli ninachokishuhudia, tumbo mpaka sasa lingali hivyo hivyo, kuanzia kwa hiyo miaka mpaka hivi lingali hivyo hivyo, na donda hilo. Oh, unaopenda kumtumikia Mungu, unayesikia makuu ya Mungu, ujue Mungu yupo, anafanya, Yesu anafanya kazi.
Kwa muda huu basi ninaomba ufumbe macho, niombe uwepo wa Mungu uweze kutawala na uweze kuwa pamoja na sisi tunapoendelea kusikiliza neno la Mungu au shuhuda kutoka kwa mama huyu. Funika macho niweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, wewe ni kimbilio, wewe ni msaada Bwana. Ninakushukuru umetupa neema leo kuwepo katika hema hili. Nasi tunakualika katika ibada hii, uweza wako na ukuu wako Bwana ukao pamoja nasi. Muda huu katika kipindi hiki ninachukua nafasi hii ya kumweka mtumishi wako ambaye umemtoa Kongo kuja Tanzania ukiwa na makusudi kabisa na kanisa la mahali pamoja kusikia kile ambacho wewe umekusudia. Nami ninakusihi umtumie, umtie nguvu, aseme kile ambacho umekusudia wewe, maana hili ni kanisa lako ambalo ulipigwa kwa ajili hilo. Mungu, msaidie mtumishi wako akanene, na fungua masikio yetu tukasikie kile ambacho umekusudia kwa ajili yetu, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, wote tuseme amen. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Asante. Asante. Ninaomba ukae mkao wa kusikiliza kile ambacho Bwana amekusudia kwa ajili yako muda huu. Nami ni heshima yangu sasa nimkaribishe mama kutoka Kongo anapokuja mahali hapa. Tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Nina maneno ya kukuambia kama mimi natembea na ushuhuda, natembea na neno la Mungu, natembea na ujumbe. Maana nina maneno Mungu ananiambia wewe ndio waambie makanisa. Haiko kanisa moja pana. Wewe waambie wale walioamini huenda mbinguni. Pita katika makanisa, si kanisa moja. Nina ushuhuda, wewe ushuhudie watu wangu ili watembee mapenzi yangu. Wanalia, wanasema wanapata matatizo, lakini matatizo isikuweke mbali na Mungu.
Amen.
Jaribu ninahimiza msafiri. Wakati tunapata jaribu ndio wakati tunamtumikia Mungu. Amen. Wakati mimi niko najaribiwa ndio nakuwaka sana, niko karibu na Mungu. Mungu atubariki sana. Ndio wakanipa na ushuhuda. Acha nikwambie kidogo. Wakati nimepata ujumbe, ushuhuda, na wakati nikapata ujumbe, ni mimi sikujipimaka shuleni kwenda kusoma. Nimekuwa, nikaolewa, nikazaa, sijui kusoma. Mpaka La kupasuka tumbo, sijui kusoma. Lakini wakati Mungu alinipa ujumbe wa kanisa, akatuma malaika akaniambia huyu anakufundisha kusoma. Nilikuwa nasoma nalala, wananiambia soma hivi. Siwezi nikakutuma katika injili na hujui kusoma. Akaniambia utakuta manabii za uongo watakuchanganya. Nikajua kusoma. Hata familia yangu inashangaa. Pepe ya Yesu Kristo. Amen. Ni amina na kweli kiuliza familia yangu, hata nikikupa simu nasema huyu mtu wenu ni mzuri, abakumsomesha kata abe. Lakini leo mimi nasoma. Kwa Yesu kuna nini? Kwa Yesu kuna raha. Amen. Amen. Hakuna ingine raha kama ndani ya Yesu. Sasa kwenye sisi hatukujipima shuleni tunasoma. Sasa wewe mwenyewe ndio kaongeza kidogo, utakuwa vizuri. Mungu atubariki. Amen. Ndio napenda kukwambia kama kwa Yesu, ukigangana na Yesu, pambana na Yesu, atakuinua. Na yeye anatafuta wale walio wa chini. Wale wenyewe wana akili awafanye watumike ili wenye akili wajue kama Mungu yupo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tunasoma neno la Mungu, tufungue hapa neno la Mungu katika Timotheo. Timotheo, nyaraka zilizoandikwa na Paulo 2, Timotheo wa pili 2 mstari wake wa 20. Soma tusikie.
Tasoma kwa msaada wa Yesu.
Ndio.
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu,
Katika nyumba kubwa hamumo vyombo vya dhahabu na fedha tu. Manake hapana. Mungu atusaidie. Katika nyumba kubwa hamumo vitu vya heshima tu. Na vile mdogo mdogo mwenyewe mnaonewa. Mungu mule ndani. Amen. Hauwezi ukatumia sahani nzuri, haujatumia chungu ya kuweka kwenye jiko, wala kuchukua kijiko kenye kina heshima. Cheti ule mdogo utatumika. Soma tusikie.
bali na vya miti
Mko na vyombo vya miti. Unajua vyombo vya miti ni wale wa Kristo wanavunjikaka mioyo. Wanalungula wa kidogo, mimi wananikoza, nasikia na lungula na vitoka. Usiwe chombo cha miti.
Amen.
Mtu nalungula kidogo, mchungaji akisema sema mchungaji, mimi navitoka na viacha. Mchungaji yeye ni wa kunilunguza tu, maana wewe ni mti. Twende.
na vya udongo,
Na kuna vyombo vya udongo, chombo cha udongo ndio wa kuvunjika moyo mara kwa mara. Wakimshauria kidogo, nimevunjika moyo. Wewe ni chombo cha udongo, toka kwenye udongo uwe chombo cha dhahabu.
Amen.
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 Twende.
vingine vina heshima, vingine havina, vingine havina.
Kuna vyombo vya heshima na vingine vyombo havina. Sasa mimi na wewe uko chombo cha heshima na kuna kingine chombo chenye hakina heshima. Endelea kusoma dada, nitakwambia kwa yote simamia ili waelewe chombo cha heshima ni nini na nani anatakiwa kuwa chombo cha heshima.
Mstari wa 21.
Ndio.
Basi ikiwa mtu amejitakasa
Kama mtu amejitakasa, sema kama mtu amejitakasa, sema
Kama mtu amejitakasa
atakuwa aje dada?
kwa kujitenga na hao,
Kwa kujitenga na mabaya, kwa kujitenga na dhambi. Chombo kenye hakina heshima. Mimi nilikuwa sina heshima, na wewe hivyo hauna heshima, unadharaulika hata nyumba, hata mikoa yenu. Mtu kama hana hela hana heshima. Kama ukiwa mkubwa hauna pesa, bakifanya vikao hawakuiti, wanaita ule mwenye pesa zake. Ni uongo kweli?
kweli.
Haujulikani. Sababu hauna heshima. Wao ukubwa wanapatia, wanampa mdogo kwa sababu ana hela.
Ndio.
Wao wanakuima wewe, juu hauna heshima. Lakini kuna siku gangana na Yesu, acha dhambi. Amen. Atakufanya chombo cha heshima.
Amen. Amen.
Mungu atusaidie. Twende dada, soma.
Amen.
anasema atakuwa chombo cha kupata heshima
Kama umejitenga na dhambi utakuwa chombo cha kupata heshima.
kilichosafishwa,
Kimesafishwa,
kimfaacho Bwana,
kimesafishwa, kinamfaa Mungu.
Amen.
kimetengenezwa
Kimetengenezwa kile chombo Kwa kila kazi iliyo njema.
Kwa kila kazi iliyo njema.
Patia mwenzako mkono, mwambie umetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Tengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Amen.
Amen.
Sasa wewe kidogo unavunjika moyo. Dada, unaweza kaikaa sasa, ni mwisho hapo. Amen. Umetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Yesu anasema nendeni ulimwengu mkawafanye kuwa wanafunzi wangu. Wewe wamekufanya uende ufanye na wewe. Sasa mimi nilitengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Wewe umetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Hatukutengenezwa tufanye dhambi. Tumetengenezwa tufanye mazuri. Kama ni kuimba, imba, kama utaimbaka tena. Kama ni kuomba, omba, kama utaombaka tena. Kama ni kuhubiri, wakakupaka nafasi, katumie.
Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Siku moja Mungu ananiambia nataka nikutume katika kazi ya Injili. Na pamoja na maumivu naye, usiwe unasimama kwenye madhabahu na kwanza sema Bwana Yesu asimame juu, unasikia donda linauma, unasema Bwana Yesu asifiwe. Hapana, hata donda linauma, pamoja na nguvu zako tumia nguvu.
Amen.
Pamoja unapotumia nguvu, na mimi nashusha zile zingine nguvu za roho zinachangana na nguvu za nini? Za mwili. Unasikia? Maana mwili unatia nguvu na Roho Mtakatifu anashukia pamoja. Akaniambia hapo na ubiri. Pana kwa naenda ubiri, Bwana Yesu asifiwe, nina donda hapa. Ndakupiga, ndakuchapa.
Amen.
Nikasema hapa kitaeleweka tu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nikasema kwenye mimi wananikazia hivi, sasa hao wazima wanafanya nini? Kwenye mimi Mungu anafoka hivi, sasa nini? Sijisikie wivu. Mungu atubariki sana.
Amen.
Sikia wivu ya kufanya huduma Mungu alikuitia. Amen.
Amen.
Tunapofanya huduma makanisani, kwenye idara zetu tumewekewa, ndio Mungu anashuka kutusaidia. Na mtu atakapokusema akuguse wewe, anagusa Mungu juu ya ile huduma.
Amen. Amen.
Nikuzungumzie kidogo, tumetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Wewe ni chombo kimedharaulika. Aliyedharaulika ni watu waliodharaulika. Nilikuwa mtu niseme nilikuwa wa kwanza kumadharau, nilikuwa mtu wa kwanza, lakini nilipomsogelea Mungu, Mungu akanifanya kitu. Na ilianzaje? Ilianza kutubu. Niko mtoto mdogo, watu wanaomba, tukasema na sisi twende tutafute Roho Mtakatifu. Nilikuwa mtoto wa miaka 8. Watu wanajimimina kuomba Mungu. Nikasema hapa na mimi tuende na sisi. Watoto wadogo wanamtafuta Roho Mtakatifu, kisha watu wakubwa wanashindwa kutafuta Roho Mtakatifu. Tukaenda kutafuta Roho Mtakatifu. Baba akasema, huyo muombaji alikuwa mwanaume, akatuambia ninyi watoto wadogo hamwezi mkajazwa Roho Mtakatifu, mna dhambi za kitoto. Tukamwambia dhambi za kitoto wanazitubuaje? Wanazitoaje ili zitoke na sisi tujaze? Akasema nende mkatengeneze. Nikasema tuambie namna tutatengeneza. Katupatia mtu mmoja. Kanisani watu wengi wanaisha watengeneze. Mtu alibatizwa maji mengi, usiwazie kubatizwa ndio dhambi zimetoka. Mungu aliniambia watu wanalia sana kwenye mahitaji yao, lakini anapomtuma malaika wa kuleta majibu, dhambi yako inasimama mbele ya Mungu, majibu inarudi. Ananiambia niambie makanisa, watu waishi kwenye matengenezo. Hauwezi ukajua juu ulibatizwa maji mengi, usiwazie kama dhambi ilitoka. Dhambi inatoka kwa kunena. Ona mchungaji. Amen.
Amen.
Ona mchungaji, mwambie mimi niliua, mimi nilizini, mimi nilitoa mimba, mimi nilifanya, niliiba. Mungu anisamehe. Mchungaji naye anasema Mungu akusamehe. Mchungaji anaomba maombi ya kutakasa. Sijui kama naeleweka.
Amina.
Subiri nikwambie, mbingu haiko kuingia tu. Mbingu haiko tu tunaingia makanisani. Watu wako makanisani wako wapagani. Lakini napenda nikuonyeshe namna utatembea na Mungu ili uwe chombo kenye kutengenezwa.
Amen.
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 Sisi tukatubu, tukarudi. Tumeshatengeneza dhambi zetu za kitoto. Tunamwendea mchungaji. Tunamwambia baba, tunaambia yule baba mtumishi. Hakukuwa mchungaji zamani, alikuwa mtumishi tu. Tumetubu. Alikuwa na macho ya kuona.
Macho ya rohoni. Akatuangalia akasema, huyu mtoto kuna katoto kamoja kamebaki na dhambi moja. Kakitu. Amen. Katajazwa. Tunaanza angaliana. Kila mtoto anapenda ajazwe. Mimi nikasema au mimi ndio mwenye dhambi, bali niambie nende nitubu. Huyu naye anasema na mimi nionekane mimi ndio na dhambi nitubu. Ule baba katikati ya wale watoto akaniambia, wewe una dhambi. Umebakia na dhambi moja tu. Nikasema baba niambie nitubu baba. Akaniambia dhambi umebakia nayo, mama yako anapokutuma nenda kwa mama fulani ulete kitu fulani. Unaenda unalia, unaenda unanungunika. Dhambi kubwa hiyo. Si dhambi tu nakaona kadogo dogo. Hapo kalizuia Roho Mtakatifu. Niambie wewe uliua, wewe ulizini. Niambie sasa wewe ukaiba, muongo. Wewe utaenda. Utajaza. Nikarudi kilichotokea nilirudi kutengeneza kwa mama yangu. Nikamwambia unaponituma mama, naenda nalia. Mama akaniambia mwanangu nakusamehe. Mama kuniambia nakusamehe. Nikarudi kwa ule baba. Akaniambia njoo hapa nikuombee Roho Mtakatifu aingie. Mimi niko mtoto wa miaka 8. Dhambi inatoka tu, nafunga macho, namuona malaika. Nikasema, mbona niliishi sioni hivi vitu? Nafunga macho, naona malaika. Nikafungua macho nikasema nagonjwa mapepo. Mungu atusaidie.
Amen.
Nikaendelea kufunga macho. Akazidi kuniombea. Roho Mtakatifu akaingia. Roho Mtakatifu anaingia, watu wengine wakawaza kama nitanena kwa lugha. Roho Mtakatifu haiko kunena kwa lugha. Unaweza kunena kwa lugha kumbe lugha yako ni mtakafuyo. Ni lugha ya fuyo. Haiko lugha ya Mungu. Amen.
Amen.
Mwenye anajazwa Roho Mtakatifu kwa matendo tutamtambua.
Amen.
Matendo yake inakuonyesha kama amejazwa. Mtu anajazwa Roho Mtakatifu atakuwa wa kwanza kuwa anatoa. Toa kikumi. Nikisema kikumi mnaelewa.
Amen.
Hawezi kuwa mwizi wa kikumi. Jua nasikia roho inamuogopa. Hawezi kuwa anashindwa kutoa sadaka. Hawezi kuwa anashindwa kusaidia wengine. Kwenye huduma yake yenyewe Mungu alimuitia na kuwa achelewi. Juu kiroho anamsukuma nenda sasa inaenea. Amen. Huyo ndo anajazwa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mmoja anasema sema sisi tutaisha tu hatuneni kwa lugha. Roho Mtakatifu haiko kunena kwa lugha, tunanena juu Mungu anatupatia tutamke. Lakini Roho Mtakatifu kama yupo ndani yako, ukisikia mtu anatikisa kama ni kweli Mungu anashuka kanisani. Ukisikia mtu ananena Roho anashuka, unasikia huyu anajaa. Na wao kwenyewe unasikia nywele wanavuta. Unasikia unyengelele. Huyo ni Roho Mtakatifu. Tanzania wanasema unasikia sisimizi. Mwili wako unasisimuka. Maana una kitu. Roho Mtakatifu anaunganisha na huyu mnagongana. Na pale pale kilia ndio itakuwa hivyo.
Amen.
Maana Roho atapiga hapa na piga hapa, na nyuki mwende pa pale pale na mwenye ana Roho Mtakatifu hataenda. Amen.
Amen.
Hivi tuko vizuri?
Amen.
Swali yangu mnamuelewa?
Amen.
Mtaelewa tu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Ndio wakati nimejazwa Roho Mtakatifu nilikuwa na miaka 8, miaka 12, nikalilia kubatizwa kwa maji mengi. Ukiambia watu wabatizwe wanakataa. Hauendi na hujabatizwa kwa maji mengi. Nikabatizwa, nikaendelea kiroho. Nikaendelea kuwa mwimbaji. Amen. Sasa naendelea kuimba, karama kuimba ikapanuka. Mungu atubariki sana.
Amen.
Ninapoimba watu wanasema huyu mdada anaimba vizuri. Wavulana nao wanasema huyu ni muda wa huyu mimi kwa sababu anaimba vizuri. Ile karama ikaanza nitafutia baraka. Ndio kwenye kunitoka jaribu ya hili donda ninalo. Unajua unapomtumikia Mungu, watu wote wanakupenda. Shetani anakupenda, Mungu anakupenda. Watu wanakupenda, wabaya nao wanakupenda. Wabaya wanakupenda kuangamiza, wasio wanakupenda ili wakutie moyo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa watu wakaanza nipenda, kupendwa kanisani. Hakuna kanisa linaweza kosa mchawi. Usidanganyikane. Mimi naona kanisa kuna mchawi. Hakuna kanisa yote utaenda usione mchawi. Usijidanganye. Wewe pambana humu humu usitoke.
Amen.
Baloge, baloge, usilogeke lakini endelea kupambana.
Amen.
Kuna mama na nilogaloga na ama Ili uendelee kiroho. Wakati unalala unaota vya mubaya, asubuhi utaamkia kwenye maombi mafungo. Jina la Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Washirika wa kuhamahama kanisa wako vizuri. Hey, natoka hapa. Wewe pambana hapo hapo.
Amen.
Hapo kwenye kuko jaribu lako na njoo kuko baraka zako.
Amen.
Sasa unapotoka maana unaacha baraka. Pambana, ukishinda jaribu, mwisho wa jaribu ni nini? Baraka. Kuna vitu viwili, baraka na jaribu. Pambana na jaribu, ukilishinda baraka zinatokea.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Sasa Mungu ni mwema, akanisaidia, akanionea huruma. Amen.
Amen.
Sasa kwa wale watu wanapochumbia, mbingu zinatazama, mimi sina habari. Kijana mmoja anasema namtaka huyu dada. Kijana mwingine mwimbaji, mimi namtaka huyu dada. Kijana mwimbaji ana mwingine mwimbaji. Waimbaji muwe mnakuwa makini. Wewe kwenye kwaya hauwezi ukanani wadada wawili. Unaenda unaongea na huyu, unaenda unaongea na huyu, unafanya dhambi. Wale wadada wawili watapigana na wako kwaya moja, na wako kanisa moja. Uongo kweli?
Kweli.
Unachonganisha wale watoto. Mimi napenda niolewe, na mimi na wewe utapenda, na mwingine atapenda aolewe. Inabidi tuanze kupiganiana wewe. Tukifika kwenye kwaya tunaanza nuniana. Hakuna kusalimia mwingine, unanibeba mume wangu, yule anasema nabeba mume wangu. Sasa mnaimba hapo. Lakini Mungu akazidi kunisaidia, nikamwambia yule mkaka mwimbaji, kuna mwingine mwimbaji, kwa nini unataka yeye? Na yeye ninakutaka wewe. Mama yangu anakupenda wewe. Mama yako ndio ananipenda wewe, hujanipenda. Mama yangu ndio ananituma. Mama yako ndio alikutuma wewe uje kwangu kuliko wewe mwenyewe kujituma. Kuna wengine mapenzi ya ndoani haitoki kwa Mungu, haiko ya dhati. Mungu atusamehe. Sasa hawa wazazi wengine na tunao wazazi wa wengine wenye kupenda penda pesa, wakaniambia huyo mkaka anapokuja kwako umkubali mtume kwetu. Nitamtuma kwa na simtaki, anasema anatuma na mama yake. Mama yake ananipenda mimi. Sasa nimtume na hajanipenda mimi. Akasema seme huyo mtume kwetu tutamfukuza. Kumtuma kwa wazazi wakampenda. Akasema tunampenda, tunakupenda, leta mahari. Huku amenidanganya ni mtuma watamfukuza, huku wamemtaka wanampenda. Hivyo ndio jaribu lilivyonitokea. Mungu atuhurumie.
Amen.
Nikasema ninyi mnamtaka, ninyi mmempenda na mmeniambia mtamfukuza. Tunataka huyu. Usipoolewa naye tunakufukuza. Usipoolewa naye tunakuvuta kwenye kitabu cha watoto. Mzigo ikainuka. Akaniambia usipoolewa naye baba huyu, mimi navua mavazi nibakie uchi mbele yako. Mtoto wa kiume, baba wa kiume, baba yako akwambia kuvulie mavazi, hata hutakubali, utakubali kuolewa tu. Nikasema niolewe tu hapo. Hali baba yangu anivulie mavazi, niolewe na huyu mtoto. Mungu atuhurumie.
Amen.
Unasikia jaribu langu kwenye lilitoka. Sasa shetani amenenda. Mungu yeye anaona. Mungu akaniambia huyu haiko wako. Akaniambia namba itakuoa ipo, haiko namba yako. Katika kuoa na kuolewana kila mtu ana namba yake.
Amen.
Kama ulienda ukaenda paramia namba ya mtu mwingine, ndio mateso naye leo.
Amen.
Amen. Kama unaenda oa mke haiko wako, kaolewa na mwanaume haiko wako, hata kujali. Alikuwa wa mwingine. Wewe hujui kuvika, ukaenda waka na mke kanajua kuvaa. Wanapenda bakaite baby. Hey. Sasa wewe uko tu kimya. Mmeamuka haukaiti baby, akakai. Amen. Na kwa mwingine yeye alikuwa anambembeleza baby, unavaa nini? Nikubebe wapi baby? Twende huku kwanza tukatembee. Sasa akaolewa na mume wa kwenda tu huko anazurura na rudi, hamjapika chakula. Huyo dada anaishi kwenye matatizo. Tuko pamoja.
Amen.
Ndio kwenye leo ndoa ziko kwenye changamoto. Kwa sababu namba ya huyu haiko ndoa ya huyu. Ungebeba Vodacom ukapeleka Tigo wala Airtel. Sasa Vodacom ukapigia Tigo kama umejiunga, wanakwambia hauna salio.
Amen.
Mungu atuhurumie. Amen. Ndio maana Na mimi nilipambana nalo. Sasa mimi ni Mungu akaniambia basi utajionea. Lakini nakuonesha mambo mawili mbele yako. Wanakuchukua waende wakufundishe uchawi. Kwa sababu huyo mtu anayemtuma mtoto wake aje wewe akuoe ni mchawi. Anaona unapoimba, unapofanya huduma, anasema shetani anamwambia kuzimu, hiki kitu huyu mtoto anacho, kichukue kije kwetu, atumike na sisi. Ataenda kufundisha uchawi na wewe unaenda na chawi. Mungu atuhurumie.
Amen.
Na ukikatala kuwa mchawi, hata utalogwa, usiolewe. Mungu huyo akaniambia. Tena naambia kupitia watoto wadogo walikuwa kwa wanaomba, watoto wa miaka 12, 11 ndio wanasema unabii. Bakubwa hawajaona unabii, wachungaji hawajaona unabii. Akaniambia tena yule mtoto, kama nitakwambia kama ni Mungu anasema, utafika kwenye ndoa yako. Mungu atusamehe sana. Ukifika tu tazama mtoto wa kwanza wa kike, ule mchawi utapata anamuua. Sasa nakwambia tazama mtoto wa kwanza wa kike ili ujue kama ni Mungu alisema. Usione watoto, uone Mungu. Ukizaa mvulana, maana yake hao watoto walisema uongo. Alama nakupa wa kwanza atakuwa mtoto wa kike, ili ujue kama mimi Mungu nimesema. Na watapata wanamuua.
Amen.
Nakwambia mtoto wangu, baki usiolewe. Mwenye atakuwa yupo nyuma hayafika, huyu ni wa mtu mwingine. Wazazi nilipowaambia wakakataa. Wazazi wakanifukuza, wakaniambia unaolewa tu. Mchungaji akaniambia unaolewa tu, achana na mtoto mdogo, unasema Mungu anasema. Nikasema siolewi, Mungu amesema. Mchungaji akaniambia hivi, Biblia inasema hivi, mtoto atamtii baba yake na mama yake. Wewe unafanya dhambi, haujatii. Kufuatana na mchungaji na wazazi, nikaolewa kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini kijana ni kijana, si ana mke mwingine, ni kijana hajaoa. Mnanielewa?
Amen.
Lakini si wangu, kila mtu ana wake duniani. Naeleweka hapo vizuri?
Amen.
Amen. Ule mtu haiko wangu, hisia zake na zangu hazitaendana. Ili nikueleweshe vizuri, kila mtu hivyo huko hapo, Mungu akikutuma duniani akakwambia namba yako itakuwa hivi. Kama uliacha kwa namba nyingine wala kwa namba nyingine, ndio mateso nayo leo. Sasa wache kulia, uvumilie mpaka siku ya mwisho ukaende mbinguni. Ukiachika dhambi, ukiacha mke dhambi, pambana naye hivyo hivyo. Mungu atusaidie. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio nikapambana sasa na jaribu. Nitakwambia tu vitu vitatu vikubwa. Nilipoolewa, nikwambie namna huduma zinatumika. Fanya huduma ili Mungu wakati wa tatizo akakutetea. Nikamwambia Mungu hivi sasa wazazi wamesema niolewe tu. Na mchungaji amesema niolewe tu. Sasa mimi nikiwa mchawi hawatajua kama jaribu ilifika. Nikasema ndapambana hapa. Ndio nikaomba Mungu nisaidie, huyu mchawi aniloge tu, anilipie nauli niende mbinguni. Juu mtu akikuua na kulipia nauli, unapaswa kumshukuru kwa sababu alikupa nauli.
Amen. Amina.
Hapana kuwa tu unaumwa leo waganga wa kienyeji. Shukuru. Kama unaumwa unaenda kwa waganga wa kizungu. Yaani madokta yanashindikana. Kaza moyo.
Amen.
Vumilia, ita mchungaji, tengeneza. Kimbilia ili mji mtakatifu.
Amen.
Sasa naenda kwa mganga wa kienyeji wa kutibu. Wakikutibu hautakufa tena. Si utakufa tena. Lazaro wakumfufua siku ile kaburini. Angana naishi. Angana naishi Lazaro. Alimaliza siku ngapi kaburini? Siku ngapi? Siku 4, lakini amekufa tena.
Eh.
Ndio maana ukiona mambo yanashindikana katika mwili, acha tu, tengeneza maisha.
Amen.
Kimbilia mji mtakatifu.
Amen.
Juu tukifa hiki kimwili hatutakufa tena. Mungu atusaidie.
Amen.
Sijui kama unanielewa ama Kiswahili changu kinakuchanganya.
Amen. Hapana.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Ndio kitu mimi nimefanya maisha yangu. Acha nataka nikuachie kwanza hapo kidogo. Mungu akanisaidia lengo moja. Nakwambia matukio mawili ndio nikie kuanzia nyingine tukio. Mawili. Nalala usiku. Hiyo unaolewa. Wewe unaolewa na usiku wachawi wanakuja. Wewe unaolewa wachawi nao wanasema aha, tumempata. Wanafika. Sasa wanafika wananiambia hivi, ulikuwa unajivuna kuimba. Kwenu Unaposhika maiki unaimba. Leo tutaangalia kama ule uimbaji utakutoa mikono yetu. Unasikia neno? Haja na mchao wa kanisani. Mungu atuhurumie. Anajua kila kitu. Tu unapoimba wewe unamuumiza. Unapoimba kwa roho vitu vyake vinaharibika. Yeye anakuchukia. Unapohubiri kwa roho, hivi tunasema hapa, kila mtu anaposimama hapo kwa roho, uchawi wa mtu anakuja kanisani kuzuia huduma zisiende. Vinaanza katika. Amen. Akaniambia imekuwa wewe. Sasa mshusheni kitandani. Hapo najua niko kwenye ndoto. Kumbe siko kwenye ndoto, kumbe ni live. Wakanishusha kitandani. Nikasema hapa naota. Wakaniambia kaangalie, ona macho. Leo tutakutandika, asubuhi utashindwa kuamka. Kanaimba, kanaimba, kanachukua mic, kanaimba, tutaona uimbaji wako leo. Piga magoti, nikapiga magoti. Weka mikono yulu, nikaweka mikono yulu. Wakaambiana njooni msogelee. Mumtandike. Wakasogelea mwili wangu wote. Wakaniacha katikati. Nakwambia juu ya huduma tumika. Ule mchawi akaambia wenzake hivi, wewe simamia hapa, na wewe simamia, na wewe hapa. Upige hapa. Na wewe upige hapa. Na wewe ukapige hapa. Ukimaliza katakuwa kamechoka. Bakanyanyua mikono. Na mimi tu napiga magoti, niko nawasikiliza. Akamwambia guys, fanya mara tano, napenda ujue Mungu aliye kweli. Hiyo mizimu haitakusaidia. Waganga wa kienyeji watakusaidia. Anayekusaidia ni Yesu Kristo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Chanjo unayo umechanja mwili wako kaweka dawa, haikusaidii.
Amen.
Lakini kuna Yesu anasaidia mpaka leo ananisaidia.
Amen.
Wale wachawi si wanajivuna, uchawi wote umeenea hapo. Hapo niko katikati. Na kwa nabii Elia na manabii wa Baali. Niko katikati tena wanafanya kama mzunguko. Mimi naangalia watu wananizunguka huku wananizunguka, mimi napiga magoti chini yao. Saba kambiana wahesabie mara tano. Saba alisabia akahesabia 1 2 3 5. Akamwambia mnapiga moja kwa moja. Usipige kivyako. Maana nikisema 5, mwe wote pa. Nakwambia tuna vita sisi tuliookoka. Lakini tunashinda kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sawa na anamaliza 5, mikono inashuka hivi, kinywa yangu ikafunguka. Sawa naleta hivi, nikasema kwa jina la Yesu Kristo. Nikasema hakuna kachawi katagusa mwili wangu. Nilisema hiyo neno, mikono ikaganda.
Amen.
Mnajua kuganda? Ikawa hivi tu, hakuna kutikisika. Nikaangalia kila kama kwako hivi. Kama ulikuwa unapiga naangalia na ndio kisuko hivi. Nikasema hapa nimewaloga. Uchawi mkubwa ni Yesu. Sio mtu kuna kudanganya tu, nina dawa itakusaidia. Itakusaidia, Yesu ndio msaada. Tupa madawa, subiria Yesu akusaidie. Leta kwa mchungaji, baba natubu leo uganga wa kienyeji.
Amen.
Natubu kwenda. Baba napambana na Yesu. Mimi niko na Yesu hapa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sana maliza watu wakasema hivi. Mimi nikasimama. Wale wachawi hawatikisiki. Nikatoka kati yao. Nikawaangalia, hakuna wa kusema, hakuna wa kujibia. Nikatoka, walikuwa chumbani. Nikatoka nikaingia sebuleni. Nakuta wengine sebuleni wanachukua nyama ya mtu alimfufua kaburini. Wanagawa kwenye meza. Wanaambiana, wanamleta. Mumupe na yeye tushirikiane. Wanipe na mimi. Naangalia mwenyewe anagawa ni baba. Baba anampanga, anapiga hivi, naona kichwa ya mtu, mikono, piga hivi. Anasema nyama yake iko wapi? Sana nasema vile, nasema njoo hapa mchukue mumpe. Sasa nataka wachukue wanipe, nikasema hivi, kwa jina la Yesu, poteeni nazo nyama zenu. Wakapotea. Jina la Yesu lina nguvu.
Amen.
Hivi ninapolisema kuzimu anaanguka kwanza, mashari. Ukisema Yesu kuzimu wanaanguka. Ukinyamaza unafufuka kwanza unaikala. Shetani anasema amesema ule mtoto wa Maria. Asemi Yesu. Sema Yesu ni Bwana. Sema Yesu anaweza. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndio huduma, yaani kuna kuambiwa kumtumikia Yesu. Mtu akigusa huduma yako anagusa Mungu. Hakugusi wewe. Mungu atusaidie. Sasa waliona wanashindwa.
Na hivi wapi? Nazaa mtoto wa kwanza wa kike. Vile vile Mungu alisema, wakamua mtoto akakufa. Nazaa mtoto mwingine akakufa. Watatu akakufa. Mungu atusaidie. Unapopata jaribu endelea kupambana, pambana na hali yako.
Amen.
Kufisha mtoto ya kwanza ndio lengo ya kuzuia usiende mparadiso. Bana kufa nasema ndaenda na makuta. Bana kufa nasema ndaenda na makuta. Mpaka kuvunjika moyo.
Amen.
Sio kama naeleweka.
Amen.
Ukivunjika moyo utajiongezea kitu. Na wewe uko kuumba mtu. Lakini Mungu anataka. Amen.
Amen.
Na naona tena mchawi anakuja. Namuona ni yule yule mama yangu mkwe. Nikasema wewe mama Mungu. Akakuja akachungulia kwenye dirishani hivi. Akaniangalia akaniambia wewe katoto, una uchawi gani unashinda uchawi wangu? Neno la kwanza hilo. Akaniambia hivi namuona. Una uchawi gani unashinda uchawi wangu? Akaniambia neno la pili, mimi ndio mchawi nasimamia wachawi wote. Nikituma watu waende waue wenzangu wachawi waende waue mtu, wakaloga anashindikana kufa. Nikisimamisha mguu wangu naenda ua huyo mtu halalaki. Na nimetuma na jeshi langu unamaliza. Natuma la pili unamaliza. Natuma la tatu unamaliza. Wewe ni nani? Na mimi nikakaa kimya. Akaniambia nimekuja leo haulali. Akaniambia asubuhi hauamki. Kumbe niko kwenye ulimwengu wa ndoto. Mtu njoo unakutana kama mtu alala mzima na amka mfu. Hamjavionaka? Bana mnyonga usiku. Akaniambia leo mlango asubuhi wataibomoa watu wengine wa nje. Akaniambia mimi hapa nakuja, akasogelea. Akasogelea mlangoni. Nakuja akasogelea. Nikasema nani atanisaidia kushinda? Nikasikia imani inashuka. Biblia inasema kwenye tunaona imani zimeishia, Mungu anaanzia. Nikaanza lia. Akasogelea akaniambia nashika hii hapa na hapa na nyonga shingo yangu. Hii mshipe katike. Asubuhi watakuta huko kitandani pofu inakutoka. Katoto kaivi kanishinde mimi. Katoto kaivi kanishinde mimi. Akasogelea. Nikasema nitashinda nani? Nikaangalia. Nikaangalia, akasogelea. Nikaangalia, nikasema nani atanisaidia? Sana lia, nikasikia roho kitu cha ndani kinaniambia hivi. Mbona wewe ni mwimbaji? Karama inasaidia mtu.
Amen.
Kama kweli uliimba bila kusukumwa na mtu, kama unafanya huduma zako bila kusukumwa na mtu, Mungu anakusaidia. Kibaya watu wanapenda kusukumwa na watu. Mungu atuhurumie. Sasa nilikumbuka karama na huyo mama nasogelea. Ninasema nani atanisaidia? Nikasikia wewe ni mwimbaji, hauwezi kukalia juu ya mchawi. Sasa nilisikia mimi ni mwimbaji. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Nikasema basi hivi mimi ni mwimbaji, nifanye nini? Niende wapi? Nikapiga magoti, nikasogelea, nikapiga magoti, nikasema hivi hivi ndio nilifanya. Mungu saitu, kumbuka uimbaji nilikuimbia. Nilitamka ile neno saitu, nikaona mbingu zinapasuka, nikaona malaika anashuka kutoka mbinguni, ana kitabu mikononi. Nikisema kitabu naelewa. Anashuka na nzenza hapo dirishani, akakaa, ana mavazi meupe, akaruka hivi na mabawa, akatikisika, akaniangalia, akakuta analia. Mungu atusaidie.
Amen.
Akaniambia funga mlango, niko hapo dirishani. Wakati wa majaribu milango inakuwa wazi. Wakati uko kwenye matukio mabaya, kila jaribu linaingia, lakini endelea kuomba. Akafunga, nikaenda nikasema nifunge mlango. Nikaangalia nje, nikasema huyu mchawi alijidai. Akasema ndio anauana. Hata nimwangalie yeye yupo wapi kwa saa hizi. Kuchungulia na mkuta anajitupa kule. Kumwangalia kwenye uso haniangalii. Namwambia wewe ndio unauaka, akasema wewe ndio unasema uko unauaka, akanyamaza kimya. Mimi huyu sasa ni huyu, asema. Malaika ananiambia amka, wewe ingia ndani, achana naye. Mungu atubariki sana. Kafunga mlango kalale. Niko hapa Na kuchunga wewe. Wewe lala tu. Kisha akaniambia, Mungu ameniambia machozi yako yanauzi mbingu. Juu nilikuwa naomba nisiloge mimi, nilogwe tu. Nisaidie Baba, niloge tu, huyu mtu aniue tu, anilipie nauli. Nikakuwa nalia kila siku. Akaniambia Mungu anasema usilie tena, amesikia. Maanake amesikia nafsi yangu, anataka iokoe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nikasema asante Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Akaniambia lala, niko hapa dirishani. Nikaenda nikafunga mlango nikalala. Nikaamka ninakuta niko kitandani. Naamka asubuhi nikasema hii ni kweli. Ndoto mbili zilikuwa tofauti. Ile ya mbele nilitoka nikasema hii ni kweli. Mjumbe akakuja akaniambia uliota nyama iko hapa mezani kwako. Ulikuwa unaota, ilikuwa ndoto, wachawi walikuwa humo, walileta mtu kaburini. Si kweli uliona? Nikasema nilikuwa nawaza naota. Akaniambia haiko ndoto. Nikasema kumbe ilikuwa ni kweli, ilikuwa ni kweli. Mungu ananiambia pambana. Nabii mwingine akaniletea ujumbe simjui. Sasa ile ya pili ya mama mkwe kupigana usiku, mie peke macho yao. Nikasema acha niamke sasa niende nyumbani kwa mama. Juu tuko maeneo moja tu, nyumba moja tu. Mimi nalala huku, yeye analala, lakini tuko sahani moja. Wewe unakaa na shetani sahani moja, mnaachana ni usingizi. Na unaendelea kushinda, naendelea kukuia na watoto, na unaendelea kumsaidia. Fanya wema na uende. Mungu atakubariki tu. Amen.
Amen.
Nikasema sawa, tutapambana mimi macho kwa macho. Nikaingia ndani na kuna mtu anakaa. Nikamwambia mama, mnaamkaje? Kwanza kuniona kafanya hivi. Nikasema ndoto ilikuwa kweli, kumbe alikuwa ndoto, ningefariki. Nikamwambia mama, nataka uniambie kama tutengeneze mazingira gani hapa. Akaniambia funga hiyo mdomo yako, koma. Na iko nafanya hivyo, haniangalie kwenye uso, juu tulipambana hivi. Alikuwa anawaza ataniua kwenye ndoto, sitamuona tena. Akawaza nitamtangaza kwenye watu wala kwenye mtoto wake. Sikusema, sina haja ya kutangaza huyo mtu mpumbavu kwenye watu wengine. Omwe nimtangaze kwa Yesu ashughulike. Babebane na Yesu.
Amen. Amen.
Usimwambie mlozi ni mchawi, mchawi, hata useme kinywa chako hakitakusaidia. Muone katika ndoto, muone anakuchawika wewe, mwambie Yesu tu.
Amen.
Ndio rafiki yako, ndio atakayempiga, hapana wewe. Amen.
Amen.
Kinywa kikusaidie kwenda kuambia familia fulani ataniua kusaidie. Ndio atakuwa mbio kusudi unazidi kumsema. Kumekaa kimya na Yesu ndio amshughulikie.
Amen.
Tunaelewana? Juu mnazidi midomo sana.
Amen.
Nimekulota wewe, nimekulota. Utaona uko na nini? Wewe nyamaza tu, mwambie Yesu nimeona huyu mtu. Wewe kwanza ukamchape, mshitue. Amen. Namna huyo ameshitua.
Amen.
Sawa, alimshitua vile akanyenyekea, akaishi na hasira. Nikasema umekoma, uishi na hasira lakini nimekushinda. Na wakati alitengeneza kitu kichafu akaweka kwenye chakula.
Amen.
Chukua kitofu kia mtu akaniwekea kwenye chakula. Si niko kwenye mafiga yake. Nilizalia nzalo tatu, niko kwa mafiga ya mama mkwe. Na naua wale watoto watatu. Na mimi sasa akachukua kile kitu kibaya, kitofu kia mtu aliyekufa akaniwekea kwenye chakula. Ndio na mimi tumbo ikavimba. Mungu atubariki sana. Amen. Najua Mungu ni mwema. Acha kwa tuachie hapo. Baendeleshe tena kipindi. Jina la Bwana libarikiwe. Najua Mungu ni mwema, atawasaidia na watakutia nguvu, lakini lengo langu tumika, fanya huduma. Mungu atubariki. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaendelea tena. Napenda nikwambie namna sasa aliloga tumbo kavimba. Sana aliloga tumbo inavimba akacheka. Mume wangu akasema hapa, mke wangu unaumwa. Nikasema kuroho ulikuwa haujali. Sasa hapo nataka ajali juu mimi hapa tunataka achana. Unaona kuna mtu anaweza kaona kitu kingine akashindwa kujali mke wake. Sasa tukio linapotokea mbaya anazidi kumpenda. Utapenda kitu na kukipenda zamani. Mwisho inakuwa mwisho. Akaanza niambia sasa tungehama mke wangu hapo na huu una logo. Nikamwambia hamna tatizo. Hapo aliniambia hautoki kwenye mafiga ya mama yangu, utakaa hapa hapa. Nikamwambia nitakaa hapa hapa hakuna tatizo. Na mimi kazidi kuomba kifo. Nikae na mchao juu ya nini? Niende mbinguni nikakaa na Yesu.
Amen.
Amen. Amen. Mwe niende nihame niende mparadiso. Sasa sana na tukio limeisha tokea, miguu inavimba, tumbo inavimba. Tumbo inavimba, kizazi nacho kikatoka nje. Maji yamejana tumboni. Njia ya choo ukatoka nyama ikatoka nje. Njia ya choo ndogo ukatoka nyama ikatoka nje. Mume wangu anashindwa ya kusema. Ananiambia uende kwenu. Nikasema hakuna vya kuachana ndoa hapa. Biblia hakuna vya Wachana hapa hapo na unataka uzike tu. Akaniambia siwezi nikakuzika, nikasema utazika tu. Kwetu siendi. Wewe ni mama yangu anakuloga, nikasema roge tu, anilipie nauli, nataka niende mbinguni.
Amen.
Akalia, akalia, nikamwambia mimi sikujali. Mimi hapa hakuna vya kuachana. Asema uende kwa, nikasema Biblia inasema magonjwa isituachanishe na ndoa. Biblia inasema itatuanisha, tutaachana na ndoa ni nini? Kifo. Wewe kifo akijakuja na kuanza niambia niende kwetu siendi. Kapambana naye. Akaniambia mke wangu nakupenda. Nasikia nafsi yangu inaniambia nikikutuma kwenu utaishi. Nikasema ukinituma kwenu tunaachana. Akaniambia hatuachani. Mimi naendelea kukufuatilia kule nione kama ukiugua ukagonjeshwa na mtu mwenyewe alikuloga. Anazidi kumalizia. Nikasema sawa tu amalizie, amemaliza watoto amalizie. Akalia kweli, nisikumsikiliza. Akaenda kwetu. Akaenda leta baba na mama. Baba mnisamehe. Mnibebe mke wangu atakufa. Mmbebe kwenu, akipona ndarudisha. Akikufa nitakuja kuwasaidia kuzika. Nasikia roho yangu nimtoe hapa kwetu. Mama yangu amemuroga. Yaani akawa mkanda, mimi nagangana sitoki. Baba na mama akaja akaanza niambia, mwanangu si twende. Twende vile wanasema mume wako analia. Ukipona utarudi. Nikasema lakini baba, Biblia inasema kifo ndio kitatenganisha ndoa, hapana magonjwa. Yesu avumilia nizike tu, ndaenda wapi? Miguu imevimba, tumbo inavimba, kizazi kinatoka nje, sasa niende wapi? Akaniambia hivi, tunaenda kugonjesha. Ukipona utarudi. Na mama akaniambia twende mwanangu. Mwanangu akaniambia mke wangu nakupenda. Huyu mama yangu namjua. Hivi hapa nataka na wako kumalizia, lakini nasikia roho yangu nikupande kwenu. Kumbe na sana sikia msukumo ndio Mungu. Ndio maana niko leo.
Amen.
Mungu akona msukuma mke wako atoke hapa. Ndio atashuhudia, atahubiri.
Amen.
Ndio nikatoka mikono ya mume wangu. Nikaenda kwetu mpaka hivi. Sijarudia. Najua nimeeneza miaka 24 hivi. Nataka kimbilia na 5. Nipo mwenyewe. Sasa nilipeleka kwetu na mazima mbingu zikasema nilikuwa nataka uende kwenu. Nikakaa kwetu. Kupona sipone tumbo naendelea kuvimba. Si nilikuwa naomba kifo. Nikaona nishakuwa kwetu. Nikageuza kuomba kifo. Pepe ya Yesu. Amen. Nikasema hapa niliomba kifo niokoe nafsi yangu. Sasa hapa siko tena kwa ule mchawi, niko hapa Mungu. Nikaanza angalia ukuu wa Mungu, nikaangalia na mchawi. Mchawi aliniambia sisi ndio tunawaka, mimi ndio nawaka. Nikamwambia Mungu, maana nikufa leo mchawi atacheka na kuzimu watafurahi. Ukinifanya mbingu zitapokea utukufu na zitacheka. Nikamwambia Mungu, kumbuka uimbaji wangu, niponye. Mnasikia? Nageuza maombi, niponye Baba. Ndani na kutumikia, niponye. Tumbo inavimba, naomba uponyaji. Tumbo inavimba, naomba uponyaji. Ikafanana nyekundu. Mwisho wa kuvimba ikaishia hapo. Na nikaisha, nikabaki shingo ishaenda hivi, nishakuwa tu hivi. Lakini pamoja na hivyo, Mungu niponye. Kumbuka uimbaji Mungu. Nani nakushuhudia? Na niko naomba tu. Haikuwa imani. Wazazi imani inakatika. Wanaangalia tu inataka pasuka. Hii tu inataka pasuka. Wakigusa inalia saa vile kama ile mfuko ilikuwa inalia kwa. Huyu mtu anakufa. Huyu mtu anakufa. Mungu beba tu, mbebe tu asipasuke tumbo. Na mimi niko naomba Mungu nisaidie nipone, niende nashuhudia. Wazazi niende nikufe nisipasuke tumbo hapo nyumbani. Nikate roho ningali mzima mzima. Na mimi naomba nipone niende nashuhudia. Naombi gani sasa itasaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sasa Mungu ni mwema. Mungu anatupenda. Na Mungu anatujali. Sasa kuomba kufa, Mungu akasikia. Mungu atubariki sana.
Amen.
Kuomba kufa, Mungu alisikia. Kubadilisha kupona, Mungu akasikia.
Amen.
Hao wanapoomba nife, mimi nishaomba kupona. Tumbo naendelea kuvimba. Waganga wa kienyeji wakaja. Baba akawaambia nina mtoto, mnaweza mkamtibu. Tumbo imenivimba, baba analeta mganga wa kienyeji. Nikamwambia baba, unaniletea waganga wa kienyeji.
Mimi siko wa hivyo. Baba akaniambia hivi, naleta mganga wa kienyeji kwa sababu upone. Nikasema siwezi nikamwangalilia Mungu kwa mganga wa kienyeji. Mungu atubariki sana. Siwezi nikamwangalia Mungu kwa mganga wa kienyeji. Mungu akaniambia hivi. Baba akaniambia hakuna kwenye Mungu aponyeshaji. Nikasema hapana, Mungu hawezi kuonyesha kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji akaniambia nitakutibu, nitakutapikisha. Nikamwambia we, kama Mungu ameniacha hauwezi ukaniweza. Mungu atubariki sana.
Amen.
Kama Mungu ameniacha wewe hauwezi, toka na uganga wako. Akarudi mganga wa kienyeji. Nikalala, Mungu akaniambia ndoto, nikaona mtu anakuja kuniambia hivi. Akaniambia jikaze, kama utakufa kufa mu Yesu, kama utapona pona mu Yesu. Hapo ndio nimemuona Mungu. Wakati nisikia ile neno, kama ndakufa nikufe ndani ya Yesu, kama ndapona nipone ndani ya Yesu, nikashtuka, nikaita wazazi. Nikamwambia msinibebaki tena, muende mnanibeba mna mganga wa kienyeji. Sitaki waganga wa kienyeji. Na mganga eti ndamuona hapa, mtakuwa mmenikwaza. Msio mnaleta uganga wa kienyeji. Wakasema tutakuletea, wewe umekataa. Nikasema ndio. Nimekaa, hakuna dokta, hakuna mganga wa kienyeji, hakuna dawa, tumbo inaendelea kuvimba. Maeneo tunao, maeneo ya vita, tuko porini, hakuna chochote, hakuna gari kusema uchukue gari uende mjini, hakuna njia ya kwenda na gari. Ama kuchukue wiki nzima wanakuweka kwenye mti, baada wanakubeba na nalala njiani. Njoo wakufikishe kwenye mji, miji yenyewe inaendelea. Vazi ya mbali pole. Hata wangesema hakuonana na daktari singemuona. Nakimbilia wanasema kuna ndege moja nakuja natua nikupeleke. Mimi nikienda nikifika kwa ile karibu na ile ndege inaruka inaenda. Bananirudisha tena niko vile vile. Hakuna msaada. Lakini tukikosa msaada kwa Mungu, kwa mwanadamu tunakosa kwa Mungu. Amen.
Amen.
Tukikosa mali, tukikosa msaada kwa watu, tunapata msaada kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Sasa Mungu akabaki msaada karibu yangu.
Amen.
Ile tumbo nikakuja kulala siku moja, nikakutana inatoa maji. Nikaamka nikamwambia iko saa tumbo inapasuka. Watu wanasema tumbo inapasuka, ndio. Mje muangalie. Kwenda kuangalia tumbo haipasuki. Mungu anafungua maji. Ile nyama ilikuwa inatoka njia ya choo. Ilikuwa inazuia isipate choo. Na ugua mwaka yote navimba tumbo sipate chooni. Chakula bananiima nisile kwa sababu hakuna namna nile na sipati choo. Mungu akanionea huruma. Afungua ile nyama ikatoka, ikajisogeza kidogo. Njia ya maji kutoka tumboni ikaanza toka. Maji kaanza mwangika tumboni. Maji kamwangika, maji kama maji kaisha. Sasa maji inaendelea kuisha, tumbo inaenda kurudi. Kile kinyama kilikuwa kinatoka nje, mchoko na choo ndogo, ikaanza kurudia tumboni. Na hakuna dokta na hakuna dawa. Kinyama kikarudi tumboni, tumbo naye ikapungua. Nikapona, nikawa vizuri. Nikasema hapa nimepona. Nikafurahia. Mungu atusaidie. Sasa nasema hapa nimepona, kumbe ndani ya kitofu mko ile nyama kitofu cha mtu. Tumbo ikaendelea tena kuvimba. Kitofu kikavimba mara mbili. Wakasema hivi kitofu kimevimba nifanyaje? Baba akaniambia waganga wa kienyeji, nikasema hamna. Baba akasema huyu mchawi mwenyewe alikuloga. Mfanyeje? Niende na mimi nimpige mkuki akufe basi mama yako mkwe. Nikasema mama mkwe si mchawi. Aliye mchawi ni wewe uliyeniambia wewe na ndugu gani uniambia niolewe tu. Mungu atusamehe.
Amen.
Sasa walisikia vile wakajuta, wakaanza lia. Kumbe wewe ndio sisi tumekuloga. Nikasema mama kwa hajaniloga, mimi walogi ni nyinyi. Kwa sababu mnapoasi kauli ya Mungu, Mungu atubariki. Mungu anafanya kitu kibaya. Wakatubu. Sawa nitubu, Mungu akaendelea kunisaidia. Mungu anaona sawa nilikuwa nawatafuta yeye. Ndio kile kitofu kaendelea kuvimba. Akatafuta namna nipone, hamna, kitofu inaendelea kuvimba. Maana tumbo ilivimba ikaisha, namna ya kuvimba, tumbo ikawa sawa, kitofu sasa. Akasema tumpeleke wapi? Akasema tumpeleke kwenye maombi. Amen. Tumpeleke kwenye maombi. Jina Barikiwa sana. Nikatoka nikaenda kwenye maombi, nimemkuta mchungaji. Jamani, tumtafute Mungu tusaidie watu. Huyo mchungaji niliyemkuta, nikakuta yuko miezi 2 kwenye maombi. Tuombe tupate karama za zamani za wenzetu. Sio tunaomba Mungu kwa kumpapasi, tuombe kwa kumaanisha, tupokee kitu tusaidie watu. Kama leo nashuhudia nimeombewa, singeombewa kama siko mbele yenu. Singekuta mchungaji aliyesimama kwenye zamu za Mungu kama sipo. Tafuteni karama, msaidie watu. Mungu atubariki. Ule baba akaniambia, sikumpa hitaji, sikumwambia niko mgonjwa, sikumwambia kitu fulani kinauma. Aliniangalia tu. Mungu atubariki. Akaniambia walikuloga. Akaanza niambia namna nililogwa, namna tumbo imevimba. Akaniambia na msaizi kitofu kinavimba. Akasema ndio baba kinavimba. Akaniambia hivi mwenyewe alikuloga, walimlomba mtu akula. Wewe tunakula kulaka nyama zetu, leta na wewe. Akasema nina mtu kakali akalogeki. Sasa mnapomloga mlogee mkitofu. Wakachukua kitofu cha mtu wakaweka kwenye chakula, ndio wewe ukala. Mungu atusaidie. Na kitofu kyako kikapa kinaenda kwenye kitofu kyako, kitofu kyako kikavimba. Akaniambia hivi, useme upone hapa mpaka Mungu mwenyewe. Nikamwambia nikienda kwa daktari kufanya operation sitapona. Akaniambia hauponi. Ukienda kwa dokta wa kimwili, make hao wachawi wote huko wako na kuangalia hivi, mizimu yote mapepo wanakusogelezea kusudi wakati watafanya operation waue hapo hapo. Nikasema sasa nifanyeje? Akaniambia jikaze tu. Niende kwa nani? Hakuna, tutaomba. Na wazazi wako wanapenda uende kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji na huyu aliyekuloga ndio mkubwa kuliko mganga wa kienyeji. Huyu mama mwenyewe alikuloga ni mkubwa. Mganga wa kienyeji mko chini yake. Hawezi weza kukutibu. Nikakumbuka namna aliniambia mimi ndio nasimamia wachawi wote. Nikamwambia nifanye nini? Kaniambia subiri tuombe Mungu. Nakwambia karibu yetu hapo hapo kunakuwa kaangalau kaamani ka dunia. Hapo tumetoka kwenye pori tunakuwa kwenye manyumba. Kwenye tunakuwa manyumbani sasa tunaenda kwenye kamuji kwenye kuendelea kidogo kidogo. Ule kakangu akaniambia daktari mmoja yuko hapa anapima, unaweza kaenda akapima nini kwa hiki kitofu. Nikasema sawa. Nikaenda. Akapima ule daktari akaniambia una mimba? Kitofu kinaonekana kama nina mimba. Kilivimba sana kinavimba. Nikamwambia unaona mimba? Akasema sioni. Nini iko humu? Nikasema wewe ndio unapima. Si wakati unapima unasikiliza nini iko mwayo? Mwake kitofu. Akaniambia kitofu kivimbe mpaka hivi. Sioni kitu. Nikamwambia hivi mimi sina mimba. Siku hizi nilikuwa na mtoto wa miezi 3. Huyo mtoto naye amefariki. Akaniambia hivi sasa, ni nini sasa iko hapa? Sasa mimi sio. Mimi nakuja na mimi upime na mimi nijue. Akaniambia hii ni uchawi, tena uchawi wa nguvu. Akaniuliza wewe ni kabila gani? Nikamwambia. Akaniambia kabila yenu ni wachawi sana. Nikasema mimi sijui. Nikasema siwezi weza ili tukio. Akachukua vidonge. Vidonge si unajua. Akanipatia vya kichwa. Sio kichwa kikiuma anakupatia unywe dawa si ya kichwa. Dawa ya kichwa ananipatia. Mimi navimba kitofu, ananipatia dawa ya kichwa. Tu anaishiwa. Anakosa ya kufanya. Mungu atusaidie. Kwa wanadamu hakuna msaada. Kwa Yesu kuko msaada. Nikarudi. Akaniambia tena unywe hapa hapa. Nikanywa vile vinini, vile vidonge vya kichwa. Kuvimeza tu, mishale kapiga kile kitofu. Mishale kapiga juu, kilikuwa kinaenda kinavimba, kinasogea. Kuna kiona sasa hivi, ingine sasa kisha sogea. Ingine sasa kisha sogea. Maana inakuwa saa tumbo kinakokota na tumbo. Sasa nakunywa ile dawa mishale inapiga. Kamwambia hii dawa mbona inaniumiza kwenye kitofu, kumbe zile mapepo zinasubiri ninywe dawa yoyote tu. Akasema si ni dawa imemuua.
Wamefanya operation amekufa. Kumbe mizimu yote, bachawi wote wamekusanyika. Unapokuwa na kitu na kibeba, shetani anakuona wewe. Shetani hatafuti mtu wa kawaida, anatafuta ule mtu Mungu anayemtafuta, ule ule shetani anamtafuta. Sasa najua wewe unabomoa vyake, unaku akumalizie. Ndio maana nyinyi mnaobeba mambo ya Mungu, vipaji, huduma, msogelee Mungu awape nguvu. Kuzimu hakulali juu yako wewe, na nyota yako inatisha. Ukiona na katoto kadogo, mtoto mdogo unaugua ugua, katoto kanaugua kaugua kaugua, jua kale katoto kuna venye katatumikia Mungu miaka ya mbele. Sasa shetani hapana kaue, kasifikirie. Sasa Mungu naye anazidi kukalinda. Sasa na ukizidi kunungunika, hata katoto kananisumbua kila siku magonjwa, kamepoka, kamemaliza hela, unakuwa umekosea. Kaombee, katibi, katunzishe mpaka kaendelee kuishi, kwa sababu kuna vitu shetani anaona. Amen. Mungu atubariki sana. Mtu wa shetani hakuwake anajaribika. Huduma mnazo nyinyi. Unapoona kwenye msongamano wa wanakusonga kwenye idara za waimbaji nini, wewe wanakusema sema, wenzako hawakutaki. Shetani mwenzako ni la ndugu yako. Huyu hapa wewe ndio shetani wa huyu, na huyu ndio shetani wako. Unaweza kuwa shetani wa mchungaji. Shetani hatakuja na mapembe. Mke wako ndio shetani wako, mtoto wako ndio shetani wako, mume wako ndio shetani wako, jirani yako ndio shetani wako. Sasa hicho kitu tukashindwa kukielewa. Mwenzako ukimwona anafanya mabaya, sasa nikosea sasa msali, haiko yeye. Shetani amemuingilia anamtumia. Sijui kama naeleweka. Amen. Unapofanya fanya, unajua kama huyu amefanya hivi, si yeye. Mungu, shetani akasogelea akamjibu Yesu. Ambia Petro. Yesu, Petro anamwambia Yesu, Yesu tena unataka uende tena Yerusalemu kwenye wali taka kukufanya vibaya. Yesu akajua haiko Petro anasema, ni shetani. Akamwambia shetani, rudi nyuma. Paulo na ni Petro akasema, niambia mimi shetani. Akamwambia si wewe niliambia kenye kilikuwa kinasema, si wewe Petro mwili wako kenye kilisema. Jina la Bwana libarikiwe. Ingekuwa bashika maji siku vile baba yangu aambie watu wewe shetani toka, atahama kanisa. Anakemea shetani mwenyewe kwa kuwa akemei wewe. Haoni kama tunakosa uvumilivu makanisani. Wananionea mchungaji katikati ya watu akanikemea. Sasa kukemea si ni baba yako. Biblia ingine inatuambia ukiona mtu anaendelea kufanya dhambi, umkemea ndani ya watu watatu, umkemee ndani ya kusanyiko, ataacha dhambi. Ameyasoma hiyo verse. Asema Biblia hadharani ya live mbele ya watu, atasikia aibu na ataacha. Nyaraka za Paulo ndio zinasema hivyo. Sasa unaposema bali ameniambia ndani ya watu, angeniita mwenyewe. Ameona na uzi. Amekwambia mwenyewe hautaki kuacha. Anakukokota pembeni, mwanangu, unadanganya. Kumbe akwambie watu. Mnasikia washirika? Amen. Ndio kazi ya kanisa ya wachungaji wetu wanatusaidia ili kutuhimiza usione vibaya. Mungu atusaidie. Ule baba nikarudi ili aniombee, akaniambia hapa tunaomba. Sasa kuna kitu kimoja nataka nikiongee. Huyo baba aliyeniombea alikuwa na wagonjwa wengi. Nisikilize vizuri. Kuna watu wengi wanatumia mambo yao kwa manufaa yao, lakini nataka niongee kitu kwa sababu kilitendeka mchana na nikakiona, na hiki kidonda kipo na mama yangu hapa ashakiona. Mchungaji wangu nimwambia jikazi uone ili donda ubakie kwangu msaada. Kwa sababu watu wasiseme anasema tumbo iko wazi, si ni nani tu ya watu wanaenda wanafanya fanya kusudi watembee. Hauwezi ukafanya mambo yako utoke Kongo ulipe manauli mavisa na uko neno unasema ya uongo, Mungu atakutandika tu. Hawezi kukubalia vya hivyo. Amen. Sasa huyo baba akaniambia hivi, acha niombe Mungu nimuulize nifanyaje. Amenifunulia namna ulilogwa. Anaweza kanifunulia namna ndakuombea ukapona. Mungu atubariki. Akapanda mlima. Kwetu kuna milima. Hapo ametoka mafungo ya miezi 2. Na mimi nafika. Macho yake ilikuwa wazi. Sijawahi ona. Sasa akaenda Kaanza asubuhi anaomba huko, akarudi jioni ananiambia Mungu amenipa kitu. Nayo huko kwetu hakutumia mambo ya maji. Kwa tulikuwa ni maishara tu, mtu atokea pale bashajua kitu gani kitatokea, wanaomba na pona. Sasa kaniambia mimi niliomba, Mungu ananiambia niombee maji kidogo. Maji kidogo nikupe vijiko viwili. Ile maji mchawi ushakapanda mwili yako yote mzima. Maana hapo ulipo na damu na maji na minofu na nyama na mifupa mshakaingia mauchawi. Hii maji naomba Mungu ananiambia nikupe. Ingie kwenye uchawi ulipita. Ingie kwenye mishipa, ivuruge mtumbu, uhare. Ukihara uchawi utatoka. Nikasema sawa. Akaomba, akaombea, sasa aliombea kule mlimani. Ananiambia niliomba, Mungu akaniambia ongeza maombi. Akaomba, ngambia ombea tena. Akaomba Mungu, shusha moto, shusha moto. Mungu akaendelea kuomba, akamaliza, mpelekee. Umpe tu vijiko viwili. Akaleta ile maji. Alinipa vijiko hivi tu. Unakunywa chai unafanya hivi. Akafanya tena hivi mara mbili. Akamwambia Mungu, Mungu unatimiza kauli yako. Wewe Mungu unajua. Hiyo maji yenyewe alinipa, yenyewe aliombea, bangempa mtu mwingine angekufa. Maji ilipasua tumbo. Ile maombi yenyewe aliombea mwa ile maji. Dawa yenyewe Mungu aliweka mule ndio ikafanya operation. Sasa mimi nikanywa maji, nikasikia mtumbo mko kama amani. Nikasema huyu baba naye si ni Mungu tu. Hii maji itavuruga tumbo ndahara. Nikasikiliza. Nikasikia mtumbo gugu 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 gugu. Banatikisa. Nikasikia mtumbo unatikisika. Nikasikia roho wanavuta. Nikasema ya nakufa. Akasema nini? Akaniambia ukaze roho. Banambia tumbo itauma sana. Banambia utachungulia tena kaburini. Maana utaiona kaburi karibu yako. Nikasema ungeniacha. Sema Mungu alisema utahara. Unapotafuta kupona, kupona kutoki karibu. Mbele upone unapitia mapito. Tumbo ikauma. Akili kaanza potea. Nikikuona mko wewe mwenyewe. Naanza ona mpaka watu watatu. Mtu mmoja namuona wako hapo. Akili kaanza ishi. Nikaanza natoka niko hapo. Utanikamatia kuliko na nageuka geuka na tumbo. Banavuta roho, banakunguta tumbo, kisu kia mtumbo nageuka. Maji na nasikia natembea mmoja. Mishipa ikifika mgugu gugu gugu. Baki tikisa naanza zimia. Mwombaji kaniangalia. Hausikii cho kuonde uende kucho hapana. Mungu alimwambia nitahara. Kumbe tumbo itapasuka. Na hakumwambia kama tumbo itapasuka. Bangemwambia kama nitatoa hicho kitovu, hangenipa. Mungu akamwambia atahara. Mungu anajua imani za watu. Sasa na hapo tuko kwenye kijiji na Mungu ni mwema. Wale watu wote wale wanajeshi na vingine wote hawakuonekana. Na mwenyekiti wa mji hakujua. Si wangeninyanyua mzima mzima naenda kwa dokta. Hakuna, yeye muombaji na wenzake tu. Sasa naona hali inabadilika. Alikuwa yeye mwenyewe akaona kama itakuwa kawaida, kumbe haitakuwa kawaida. Akaita wengine wa chini zake. Akasema njoni muone mimi na hapa naua mtu. Naona hali inabadilika. Bana mwambia umefanya nini? Mungu ananiambia niombee maji nimpe. Tumbo na kitu chake kinavimba. Akasema mko uchawi. Atahara zile manyama za kichawi atabaki mzima. Angalia hali inabadilika. Mzee akamwambia hivi, si ungetuita kwanza tusaidiane. Si ndio hapa naweza tunampa atahara sana, naona hali si nzuri. Sasa tufanyaje? Tuulize Mungu sasa kwa nini hale na nikwambia ataenda chooni vitatoka. Wakani Mungu Baba umesema sasa mbona mtu hali Baba? Mungu nini unanifanya mimi? Mungu anamwambia hivi, niliona imani yako utaogopa, lakini mtu hata hara kile kitofu ndakikata kote kitoke. Ule uchawi upitie humo uende nje. Hapana Mungu, hapana. Hapa kuna dokta, hapa kuna sina dawa, sina chochote, sina nesi. Akamwambia hiyo ni mambo yako. Ndio maana niliona sitakwambia kama tumbo yako mama itabaki wazi. Niliona nikwambia tahara, tuniona nikikwambia haungeomba. Sasa uliomba kwa kumaanisha na nguvu zinashuka na ndio zinatembea mtungu yake. Akaambia wenzake wakasema hivi, tuache tu kuomba, itapasuka na tuombe. Wakasema tuache. Mungu akamwambia muache kuomba. Ile maji.
Wewe tena mfanye kitu. Ile maji mliombea akawa akampa akakunywa, anafanya kazi tumboni. Muache kuomba. Huyo mtu tumbo kipasuka na hamko tayari kwenye maombi, atawakufia hapo. Kwa sababu mapepo zinazurura, zinamlinda, zinaangalia zingine namna zitachukua nafsi. Na mwe mkifanya uzembe, mtu atawapita mikononi, watawaua nyinyi kama mmeua mtu wa watu. Sasa tufanyaje? Endeleeni kuomba hapo karibu yako, msitoke mpaka tumbo ipasuke macho yenu. Hao wa baba, tumbo yangu lipasuka macho yao. Banachukua nguo wanafunga hapa, wanafunga na hapo, wanaacha tumbo wazi. Banaambia niko na basikia. Tuangalie namna Mungu hata tu tunaangalia tuone kama kisu Mungu, tutaona kisu cha Mungu hapa. Bana tetemeka. Kisu hawakioni. Mambo ya Mungu ni tofauti. Bako na Mungu Baba, Mungu Baba. Hawafungi macho, wanaangalia. Baliona tu lukitofu, banakata katikati kisi kidonda changu kiko. Niko na CD yote. Kidonda kinaonekana hata kwenye CD. Banakata nani katikati, bananyanyua kile kidonda, bananyanyua kile kingozi kya kitofu, kile kingozi. Banakileta, wanaona. Bakakitupa huko. Sasa balitupa kile kinani kule. Mtumbu mkatoka vitu vyenye kunuka. Kila mtu alitafuta njia ya kutoka. Nyumba ilinuka, kila mmoja akatoka nje. Ule baba anakuwa atoke na nje, harufu imekuwa nyingi. Mungu akamwambia wewe hakuna vya kutoka nje. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Niliona Mungu akipiga, Mungu akisema nakupigania juu ya karama yako anakupigania. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo anapiganisha kusudi shetani asitukuke, omwe yeye atukuke. Sasa ule muombaji Mungu akamwambia wewe kaa hapa hapa. Hapa kwenye unakaa. Mungu atubariki sana. Hapa kwenye uko shetani yuko naye hapa. Sasa mimi natumika na wewe. Ukitoka Mungu atubariki. Mungu anatumika duniani na mtu. Mungu haji duniani bila mtu. Sijui kama mnanielewa. Mungu anaimba na wewe, Mungu anaomba na wewe, Mungu anahubiri na wewe.
Amen.
Ndio maana mwenyewe yuko na huduma anapaswa kuifanya kwa moyo ili Mungu atumike na yeye.
Amen.
Sijui kama mnanielewa. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu anaongea kupitia mtu. Unaona kama Musa akaambia Mungu hivi, Mungu, naongea na mtu nisiyemuona uso. Mimi naongea tu, naongea na wewe lakini sikuoni. Sasa wewe utaongea, utakuwa rafiki yangu na sikuoni. Mungu anamwambia Musa, ukiniona utaweza kufa. Ndakufa. Mimi nataka nikuone. Hapana, sionekanaki. Naonekana kama mtu, niko naonekana ndani yako. Hapana, mimi sitaki onekane ndani yako, nataka na mimi nione hivi wewe. Akasema sawa, hivi sasa unanibebelea na uko rafiki yangu, utaona utukufu wangu huku nyuma. Uende simame nafasi fulani unione huku, uone utukufu. Sasa Musa anasimama pale akaona utukufu, akafunga macho. Achia hapo. Nimeona utukufu tu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Musa anaona utukufu tu. Sasa Musa naye anatoka kule kwenye aliona utukufu wa Mungu. Sasa kusogelea watu, waanze kumwona, unachochona. Musa, rudia kule. Nirudie. Wewe unaongea sana, rudia Musa. Maana ule utukufu wa Mungu ulishika Musa. Mpaka watu wakaanza kimbia. Haruni akamwambia, usogelee huko huko unachoma watu. Uko unaunguza watu, rudia kule kule. Asijifunike basi kitambaa. Ikabidi Musa afanye hivi. Hivi sasa si wanunguzi au kulunguzi. Ongea sasa hivyo hivyo. Utukufu wa Mungu unagusa kidogo, watu wote watakukimbia. Wachawi watakimbia.
Amen.
Kwa hiyo watu wanalalamika sasa, mchawi angekaa na mchawi hapo, si mngekufa? Aone kama tunatuko wavivu kutafuta Mungu. Ndio maana tunapigwa na watu wabaya. Wako wanakimbia mchawi, wewe mchawi unapaswa kukimbia wewe kwa utukufu wenyewe Mungu amekupa.
Amen.
Ala! Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akaambia yule baba, niko na wewe, kaa hapa. Sasa ile tumbo inapasuka, nyama za uchawi zikaanza kutoka mtumbo. Mungu akamwambia wewe unazikusanya, ziweke pembeni. Anakusanya, kazikusanya, zapata hapa, kaweka hapo. Mkatoka tena vitu venye kugandana kama vile damu zenye za nguvu nguvu, ziko zenye kilo kilo, akazitosha, weka hapo. Nyuma ya vile vyote mtumbo ukatoka nje. Hapo wako na wivi yangu. Wivi yangu mpaka hivi angali. Angekuwa hakwenda vibaya. Na ule mchungaji nashaenda vibaya, ashaoa mwanamke wa pili. Wenye makaramu hawadumu. Ukiwa karama Roho Mtakatifu unaenda vibaya. Na wifi yangu akaenda akaolewa ndoa ya pili. Huyo mchungaji naye akawa mwanamke wa pili. Sasa hapo ushuhuda wangu unakosa nibebe nani kwenye ushuhuda ili anisaidie aseme na nini kuwaka. Ni hatari. Ni hatari sana. Ndio nakwambia hivi karama ya kwenye wokovu. Wala kuhubiri sana, wala kuomba sana, wala miujiza. Wokovu angalia na Roho Mtakatifu anaongea nini na wewe. Ndio kweli ndio. Juu nasikia wale watu, nasikia roho yangu inaumia juu yao. Waliteseka sana. Wifi yangu na hiyo mchungaji hawakulala. Walikuwa wanalala wako macho. Utumbo ulitoka nje, wifi yangu anasema mchungaji hapo anaua mtu. Utumbo umetoka. Mchungaji anasema Mungu nini? Mungu anamwambia achia pale. Anaita wenzake, ule mtu utumbo uko nje. Kijiji chote kilikujaka mwenyewe akuonaka tumbo yangu, maana yake hakukuwa macho kijiji. Kila mtu alikuwa anapiga macho. Yo, mchungaji anaua mtu. Utumbo uko nje. Mchungaji anauana, anaenda ambiana. Bandugu kimbilieni fasi fulani. Mchungaji anaua mtu. Utumbo uko nje. Huyu na ni kweli uko nje. Anaenda analalamika. Bandugu mchungaji anaua mtu. Vya vile vya vile. Mchungaji anasema Mungu kuna nini? Huu mtu nifanye nini? Nitafute dokta. Aenda nimpelekee, tutafute mtu tumweke hapo kwenye miti tena tunambeba, baadaye warudishe. Mungu akasema achia mtumbo hapo. Wewe kazi yako maombi. Sasa ili donda tatanusi, Mungu akamwambia ya tatanusi, ya kansa, achia pale. Kazi yako ni maombi. Akakuwa naomba. Mbona kucha naomba. Huyo baba alikuwa anasimama hivi, ananiangalia. Mimi nalala hivi, kazi yake. Donda nikipiga mshale, bakisukuma mapepo zikagusa kidole. Nikisema ya, anasema kwa jina la Yesu Kristo. Kidonda kinanyamaza. Unasikia vizuri ndio? Ndio nasikia vizuri. Kidogo anasukuma ule mama. Mapepo za kuzimu na shetani banasukuma. Anasema vinakuja, viko njiani. Anasema hivi kaza roho, kuna kitu kinakuja. Kuna wakati ananiambia amka hapo. Ananisimamisha mtumbutumbu na ning'inia. Mtumbutumbu huko tumboni hapa, si hii pembe ya mtumbutumbu iko tumboni. Mtumbutumbu huko unaniingilia hivi. Sasa ananisimamisha nao ni kwa macho yangu. Anakamata kingine kinanena namkunjia amu hivi. Hivi. Ananiambia twende pole pole, uingie hapa chini ya mti nikuache. Kuna watu wanakuja wakikuona uso kwa uso, unakata roho. Anatoa mule mwenye na uhuru mwenye ananiweka. Naenda na kulea. Na leo mtumbu, mai ya mtumbu kwa napita mikono hivi. Inamwangika kwenye mtumbu. Chakula na uji wote kwa namwangika mwangika, naenda tu hivi. Tumbo baridi kwa naingia. Najigusa niko baridi lakini roho haikatiki. Naambia mchungaji niko baridi tu. Asema hapana, inama tu hiyo baridi siingie. Kidonda hakifungwe hapo bende kwenye nani? Hakifungwe vile anakifungaka baridi siingie. Kiko wazi. Kinguo kenye anatega tu na mtu na ushikilia hivi. Ananikalisha chini ya mti, roho haikatiki. Anakuja anakaa kule kwenye nilikuwa anakaa mimi. Bali watu wakifika tu wanasema tunatafuta mgonjwa. Anasema kwa jina la Yesu Kristo. Anakemea kwanza. Kwa jina la Yesu Kristo mapepo zirudi. Zote zinarudi, naambia ingieni. Mlikuja bali watumia nani muje muwe ndugu yenu mwe wenyewe. Mlisema tunaenda angalia mgonjwa. Bali watu wakasema sechu, pepo mwende nyuma. Sasa vile unaenda kwenda angalia mgonjwa, unaenda hospitalini unatoka mtu anakata roho. Wanakuambia fulani ni mchawi, alifika tu hapa na mtu akakata roho. Bali kusukumia wewe, wewe unaenda tu. Ndio maana kama unauguza mtu yuko kwenye shida, unamuuguza. Usio unasema naenda, wewe fanya vyako, nenda njia zingine utaenda hivi, uko unaenda angalia mgonjwa, pita kwanza hivi, zunguka vile njoo uende hivi. Sijui kama mko mnaeleweka. Hivyo ndio nilitaka kufa mimi. Huyo baba aliniponya sana mara tatu mara nne. Kidogo ananiambia bako njiani. Na akisema bako njiani, watu wanatembea masaa 10. Banaanza asubuhi anatembea na miguu, banaenda mpaka jioni. Hapa anajua wanakuwa mahali fulani. Macho tunashindwa kufanya kitu, hatuna macho ya kiroho. Tuko tunaomba, tunaomba, tuko kwenye giza. Kipofu, utaongoza mwenzako kipofu. Huyo baba alikuwa na Roho Mtakatifu, ndio maana aliniongoza mimi. Mungu atusaidie. Nikaendelea vile, akamwambia Mungu tufanye mtumbutumbu, achia pale. Siku yangu ya kukufa ikafika. Ule mchawi akanichukua juu mkukufa haukufaki uko hapo hapo. Unakufa kwa maeneo mengine. Nikaona inakuwa maeneo mengine. Nikaona ile mchawi mamukwe. Nikaona sasa niko mzima hivi hivi hivi. Kumbe huku nalalishwa, mchungaji analala ananiangalia tu. Kumbe mimi nilienda. Wakamwambia hivi mchungaji, huyu mtu akirudi kwenye alienda maana yake hatakufa tena. Huyu mtu anahema. Yakabaki kwa naomba roho yangu irudie. Kumbe hapo mimi naenda napambana na ule mtu mbaya aniuie sasa huko huko kwenye usingizi.
Mungu atusaidie. Sasa akakuja akaniambia hivi. Naona nilikuwa na ule mchawi. Akaniambia mwanangu, nikuonesha namna tunakuwa tunaloga. Akaruka, ilikuwa nyumba, akaruka akasimama hapo. Akasimama hapo kwenye nani? Akageuka kile kindege kibuyu. Kile kindege kinakuwa kia wachawi, sijui mnaenda kama nyinyi kinakuwa huko kwenu. Kama kiko huko. Kule kwetu kikionekana onekana kama kinatafuta mtu. Akageuka kile kindege. Akaanza cheza cheza kwa ile mtu. Nikamwambia shindwa kwa jina la Yesu wewe mchawi. Unanionyesha uchawi. Mimi nilikwambia sitakuwa mchawi, shindwa kwa jina la Yesu. Akaniambia hivi, kumbe ungali mkali, nimekuloga, tumbo imepasuka, ungali tu mkali. Haujalegea. Nikamwambia ipasuke, kulegea silegei. Akaniambia leo sasa unakata roho, leo ndio nakuua. Nikasema kwa jina la Yesu hutaniua. Akaniambia nitakuua. Akaita mwingine. Akamwambia chukua mkuki, na wewe chukua mwingine mkuki. Tumkimbize. Yoyote mkuki yake itagusa kidogo kwa mwili wake. Kule kwenye naloza kwenye maombi atakata roho. Mkimbize. Nikakimbia. Sana kimbia, naona kumlima kunatokea baba na imbwa. Baba mwingine wa maimbwa. Kuna maimbwa nyingi tu. Akamwita jina. Wewe fulani unataka muue mtoto fulani nini? Nasema ndakaua tu. Wewe kalikatalaka. Na nisha kapasua tumbo akataki kusikia. Kako hoja akataki kuitika. Sasa ndakaua tu kwa tumbo. Akamwambia hivi, usifanye hicho kitu. Akamwambia ndaua tu. Akaniita. Akaita jina langu. Kimbia, ukifika miguu yangu hata kuua. Kaza miguu, kimbia ufike miguu yangu. Yana anatoka mlima, anatoka kumlima mrefu anashuka, na mimi natoka nimfuate. Na wachawi nao wananifuata. Maana mkuki kinigusa, mimi nakata roho kule kwenye niko. Nikakimbia, nikakimbia. Na ananiambia, kimbia mbio, pita kwa njia. Na mimi nakimbia hivi. Huyu anapita hapa, anapita nikutana naye njiani. Na mimi nakimbia, yule mama ananiambia, kimbia unifikirie, kimbia unifikirie. Na mimi nakimbia. Na mimi huyu mama naye ananiambia, omba mtie kwenye iko, omba hii mwili yake mtie tena. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anatupigania. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nampenda Yesu. Pepe Yesu Kristo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sema Yesu anaweza. Sema Yesu ni mwanaume. Sema Yesu anatikisa. Mizimu inakimbia. Mapepo yanakimbia. Watu wanapona. Amen. Nilimwona Mungu. Nikakimbia nikafikia karibu na ule baba. Sasa nilipanda miguu yake hivi, nikaanza sema kwa lugha. Huyo mchawi akafika pale, zile imbwa za ule baba zikaanza wana wale wachawi miguu kana, akasema zikaanza wana na akaniambia tulia mwanangu, huyu mpumbavu, acha hizo imbwa kwanza zibakule miguu. Akaanza rudisha imbwa zako zinakula miguu. Nikasema kichapo kwa Yesu Kristo na wachapaka, lakini wachawi hawataki tu kutubu, lakini wanachapwa. Wakienda kwa mtu wa Mungu wanachapwa. Wanakuja lala hoi, asubuhi anashindwa kuamka, kumbe alipambana na mtu wa Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Nikamia sana mshikilia, kumbe ndio narudisha nafsi kule. Nikatikisika. Ule baba alikuwa achukua miguu yangu anaweka hivi kwa sababu nikunje baridi siingie. Sana tikisika, nikatikisa, nikapiga miguu chini. Utumtumu ukatikisika, kidonda kikauma. Nikalalamika, nikasikia kidonda kinawaka moto. Akaanza kemea, akaniambia umerudi kwa Mungu. Hapa hutakufa tena, Mungu atasaidia. Ulikuwa huko kwenye ulikuwa ungerudi tena. Nikasema ndio, nimepambana, nilikuwa na ule mtu. Akaniambia nilijua kila kitu, nibaki niko naomba urudie. Niko nagusa nafsi haipigi tena. Ulikuwa kwenye mababa. Mimi nimetoka kwenye kaburi. Ndio maana nasema hivi, ndahubiri tu. Mimi kama ni kuimba, ndaimba. Mimi niko mtungaji wa nyimbo, naombea watu, nahubiri, nafanya kila huduma. Nitafanya kazi tu, hakuna kile ndamrudishia Mungu, sina nacho. Mpaka nihakikishe na mimi nafsi za watu zirudie Mungu. Siwezi wala shukrani ya kumrudishia, sina. Shukrani tu yeye anaweza kumrudishia, niokoe wawili watatu na nihimize wengine washavunjika moyo nao wafuate imani. Wamjue tuna Baba asiyeshindwa. Amen. Ule mtumbutumbu nikwambie siri yao ukaanza kauka. Utumbo ukaanza kauka.
Bakaniambia hivi, unakauka utakata roho. Ukaanza kauka, muombaji akaniambia basi utakata roho hapa. Nikamwambia na mimi sijui. Akaniambia endelea kutengeneza, akaendelea kunitengenezesha. Ananiambia kumbuka dhambi nyingine, nakumbuke natengeneza. Maana ananibeba kimaombi, ananibeba kimatengenezo. Maana ananiambia hata kama sasa fiko nakata roho, uende kwa Yesu. Usikose Yesu. Samehe mchawi, naombe kwanza Mungu amsamehe juu ya huyo mtu mbaya, mimi namsema mbaya, muwazia mabaya. Naambia msamehe tu. Sasa ikifika uende mparadiso, usikose mbingu utateseka duniani. Huyo baba mchungaji akanibeba vizuri sana. Mungu atusaidie. Utumbo ukakauka ukakatika. Ulikatika na uona na kugusa unakatika. Anakuja ananiambia, Isa nimekuacha. Unaendelea, nikasema utumbo umekatika. Aka unakatika na roho yako haikutikisika. Nikasema hapana. Kidonda, anaangalia kidonda kinabaki kidonda. Akachukua mtumbo akasema ni nini hapa? Akaniambia basi iko saa utapata. Kuna muda utapata choo kubwa na choo ndogo. Kwa sababu tumbo ulikatika. Nikasema sawa. Sasa ni kila chakula inapita na mwangika nje. Ukinipa uji ya moto inapita uji ya moto moto inatoka na yala yala vitambala natoa naweka hapo. Kesho yake hivyo hivyo. Analala, Mungu anamwambia nataka fungua choo kubwa na choo ndogo. Akasema sawa. Utafungua choo kubwa na choo ndogo, njia ya choo kubwa waliweka nyama na hiyo nyama ya wachawi. Sasa ikitoka choo kubwa itafunguka. Na siku itatoka, umwambie akisikia choo kubwa asiende chooni. Akakaa ifasi moja itoke, ukaende ukaichimbia, ukaifunike. Nikasema mchungaji, uniambia kama choo kubwa sitapata na choo ndogo tumbo umekatika. Akaniambia hiyo ni mambo ya Mungu na mimi niliogopa. Utumbo imekatika sasa tena utapata choo kubwa, maana yake anajua kenye atafanya. Tena nikasikia choo kubwa. Nyama ikatoka, yapata. Yule baba akaenda kaizika. Akaniambia sawa. Nini akaniambia endelea vile. Njia ya choo kubwa ikafunguka. Njia ya choo ndogo ikafunguka. Lakini nabaki ni kila chakula moja inapita hapa uko wazi, nyingine inashuka mdomoni. Nikaendelea vile. Kuanzia wakati tumbo lipasuka mpaka hivi. Ilikuwa mwaka 1997. 697 mpaka hivi tumbo iko wazi. Ndio wakati tumbo ilipasuka. Miaka ngapi hivyo kwenyewe wanajua? Ha? Ndio wakati tumbo yangu ilipasuka. Mungu atusaidie. Haoni kama nakuwa miaka 2. Uliona kile kidonda dada? Ulikiangalia. Ndio wakati tumbo ilipasuka mpaka hivi kidonda kiko vile. Vile unakiona kileti usa, akileti damu, kiko tu vile. Naoga, nakiogesha. Basi Mungu atusaidie. Sasa Mungu akaniambia nimekufanya hivi, wewe ndio tangazie wale wavivu. Hivi nakwambia nilikuwa nasema kiko kinauma. Nikikaa kwenye pikipiki kinauma, kwenye gari kinauma. Ananiambia wewe kiume tu, ambia wale wavivu wafanye kazi.
Amen.
Kuna mtu nimpatia karama atumike, akaacha. Kuna mwingine niliweka kitu ndani yake akashindwa kukitumikisha. Mwambie hao wote hawataenda mbinguni. Kuna mtu aliitwa mwimbaji, anasikia msukumo, hafanyi. Bale watu wote mbingu hawaendi. Wewe unapita makanisa waambie mwenyewe ana huduma yangu aitumikishe.
Amen.
Kuna wengine walivunjika moyo kwa makanisa zao na wengine wakawavunja wengine moyo. Akasema ndaviacha, waambie aamuke, ajue kama hakuna natumikia mtu, bajue wananitumikia mimi.
Amen.
Mungu atusaidie. Nikasema sasa ndaishi Bwana, ndakufa. Akaniambia kufa ufe. Huyo mwombaji aliponiombea tumbo kitofu kikaandika toka mtumbo. Mungu akamwambia mruhusu aende kwao. Mwombaji alilia, ndamruhusu na tumbo iko wazi. Tuifunga, akamwambia alikuhusu wewe, mruhusu aende kwao. Akamwambia Mungu, huku kwenye anapoenda kwao, njoo kuko ule mchawi, aseme mruhusu aende, apambane na hiyo mchawi huko. Nikaenda. Mimi namaliza mwaka yote niko kwenye maombi, narudi. Napita sokoni. Nilikuwa kwenye maombi napotea mwaka mzima. Narudi napita sokoni, napambana na ule mchawi. Macho yangu hivi. Namtafuta mama yangu, pale aite mama, wanaita mama mkuu. Mama mkuu anakuja, nikamwambia Yesu hapa, nikiogopa nitakuwa nimempa shetani nafasi. Biblia inasema waoga sehemu yao ni katika ziwa la moto, usiogope mtu mchafu. Nikasema hapa sitaogopa. Akanisogelea, sema mwanangu, Pambanaka usiku nikajua ni mchawi. Hakuna kuniangalia hapo. Mwanangu umekuja. Nikasema ndio mama nimekuja. Tumbo lipasuka, nakuwa ngana tena ndio mama sitakufa ningali natembea. Na yeye naangalia hivi. Mama yangu naye akatokea. Akaanza ndio uliniogea mtoto wangu. Nikamwambia mama yangu na wewe funga mdomo. Sikwambia ukiacha chambana hapa. Wewe ungekuwa na nguvu za kunitoa pale. Si mimi umri nikamtana kachanga wawili. Mama hii mliniloga mimi huyu sana rudi. Jina la Bwana libarikiwe. Na mama wawili mtakufa ningali tu. Hata mliniloga. Nikachanga mama huko na mama. Sijui kama mnanielewa. Wewe sema usiseme kiwazi. Sema mtu wa Mungu anasemaka vitano. Yesu mahubiri yake mengi ilikuwa ya mifano. Nikamwambia wewe mama na mwenzako kama ndio mkafanya hivi mimi nipo. Si ndiye niko hapo. Na mwenzake akamwambia si ndio sasa mtoto wako amerudi. Sasa kwa mkono hata atarudi mtoto wangu amerudi ndio huyo hapo. Hapo mai iko na mwagika niko naweka kingo kinajaa naweka kingine kinajaa. Ndio nikakuta naenda akaniambia mwanangu ende vizuri. Nikamwambia mwambie mume wangu kama nimekuja. Nikaenda kwetu. Sana kaa kwetu mume wangu anakuja. Akakuja anakuja kukusalimia. Umerudi eh. Tumbo ingali vile vile. Sawa, akaniambia hakuna tatizo. Sasa tufanyeje? Unaweza ukaniruhusu nioe? Nikamwambia nikuruhusu wewe mwanamke wa pili. Mimi njoo niseme. Nikamwambia kuoa uoe, subiri nikufe. Nikifa utaoa. Usikose paradiso. Nikamwambia utaweza moto wa jehanamu? Sitaweza. Sasa kwa nini wewe mwanamke wa pili na sijafariki? Sitakawia kufariki mume wangu, nivumilie, nikikufa utaoa, usikufe na siaku, usioe na siakufa, senda kaza roho. Lakini mama ananiambia ni wewe ni mfu tu, wewe nika mzimu tu kanatembea. Nikasema hata asikutishi. Wewe subiri tu nikufe, kaza roho, wewe ni mwenyekiti wa waimbaji, huwezi kufanya kile kitu. Akaniambia sawa. Akaniambia na wewe ubaki na Yesu. Yesu kama atakuponya unitafute, kama utapona haya. Lakini mimi naenda vumilia nione kama utakufa wala utapona. Nikasema sitakawia kufa. Ushaona mtu anabaki tumbo wazi. Kaza roho ndakufa haraka haraka. Mimi mawazo yangu naweza ndakufa. Mungu naye anaweza vyake. Mume anaenda kule, anavumilia, anachoka, anaoa. Sasa leo Mungu ananiambia mume wako ameoa. Niende nikaue. Nikatoe nikakufe. Nikasema muache tu, asikufe. Sasa kwa nini ameoa na kumeza roho? Nimuue, nikasema usimuue, muachie hapo. Basi mimi niko na yeye, niko vyake huko na mimi niko mikoa mingine. Acha aishi. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mungu ni mwema. Mungu anatusaidia. Unapoona mtu anafanya mambo yake, usiumie, usiumize kitu kyako. Kama mume ameoa wala mwanamke amekuzingua akafanya vyake, kazana na Mungu. Ama mtoto wako amefanya kitu, kazana na Mungu. Usifanye mabaya. Huyu mwanaume naye, mwanaume haiko dada yako, haiko ndugu yako, haiko kaka yako. Na wewe baba, mke haiko dada, haiko mume wako, haiko dada yako. Ni kabila nyingine. Mlipambana njiani mkabebana. Sasa anapoamua pambana na hali yako. Amen. Usiseme naacha Ukristo na mimi navitoka. Mbingu utaenda mtu. Hapo ndio watu wawili. Mtu mmoja, wawili walikuwa kitandani, mmoja mwingine. Sasa ukikasirika juu ya huyo mtu na wewe unabaki. Sawa? Umeona mwanamke anakuzingua, pambana akupige, sema asante Yesu. Hakuna kitu nafanya kaka na mke, ni mzigo yangu. Mwanaume baba, hakuna kitu nafanya mwanaume, ni mzigo yangu, nisaidie tu nipige vita mtoto mzima.
Amen.
Pana kusema ndaacha huduma juu ya mama, ndaacha huduma juu ya mwanamke, juu ya ubaba, ndaacha. Wawili watakuwa kitandani. Ule atakayebaki ni mwenye dhambi. Sina wewe utafanya dhambi. Amen. Nikasema baba, naendelea na vyako. Mwache hivyo hivyo. Mungu akaniambia nataka utumike. Nikasema hakuna tatizo. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio akaniita kwenye ndoto. Akaniambia nataka utumike, fanya kwanza maombi. Nikafanya maombi ya siku 3. Nikatuma mwingine wajumbe, mwambie afanye tena maombi. Nikafanya, akaniambia mwende mwambie akae porini mwenyewe siku 3. Nikasema hilo ndaweza. Mwenyewe porini sasa utakuwa unakuja lala nyumbani. Kwenye misitu. Pori yenyewe kwa maji na tiririka juu. Uone inaonekana mwele maji, kwa uombe nguvu. Hautategemea tena ile muombaji, unakuwa wewe peke na mimi Mungu. Nikasema sasa ndakuwaje? Nikakuwa naenda, nikatoka, nikakuwa naenda mimi peke, naingia misitu, mapori, maji inatoka inashuka kwenye milima, naenda kaa ndani ya yale maji. Naomba mtie nguvu, mtie nguvu. Hapa sina yule baba tena watanisaidia. Hapa sina yule muombaji wataniombea baba. Nakuwa mwenyewe na wewe Mungu. Mungu akanipa nguvu. Amen. Hakutegemei mwanadamu. Amen. Hata mtu anakuombea usimtegemee. Amen. Pambana na wewe sasa.
Jikaze, fanye kitu na kutuma ule unatumika. Siku yenyewe nilijua kama sitakufa ni siku moja. Hiyo siku ilifika, nataka nikate roho. Nasikia kabisa hapa roho nakufa. Nikaangalia muwange, ilikuwa mchana, tena sisinzii. Tena niko macho na nalala. Akaniambia angalia muwanga, nikaangalia. Akaniambia niangalie hapo, nikaona mtu mweupe anashikilia kitu. Akaniambia unaona nini niko nayo mikononi? Nikasema naona uko na kitu. Akaniambia hii ni roho yako. Nikasema ni roho yangu hii. Roho yangu ndio ushakuwa nayo. Akaniambia ndio. Hapo huko umekufa. Akaniambia tikisa mguu wako. Nikatikisa mguu nikakata. Nyanyua kamkono, kanyanyuka kakata. Akaniambia ushakufa. Nikasema nasikia nishakuwa mzito. Na ilikuwa mchana kama masaa 5 hivi. Akaniambia hivi nataka nikubebe. Sasa uamue. Kuna maneno mawili nitakuuliza, ukiniambia kwa hiyo maneno mawili chagua moja. Ndio nijue la kufanya. Akasema hivi, utanitumikia? La pili, wala hautatumika. Unasikia mambo haya? Utanitumikia wala hautatumika. Sasa nikamwambia nasema hivi, ndakutumikia, rudisha nafsi yangu. Akasema umesema vyema. Ungesema utatumika mazima. Hapo ungeamka hapo. Sasa hivi unasema utatumika, popote na kutuma utaenda. Waambie watu wafanye huduma, waambie watu watubu. Haya nakurudisha. Tikisa mguu, nikatikisa mguu. Ananiambia sawa. Pambana. Kidonda kiume, kisiume unatumika. Akasema ndio. Amen. Kinauma kweli. Mimi nakulaka chakula natoka, nikula nyama inatoka. Nikifunga manguo kinakuwa moto, nikifungua baridi inaingia, hakuna kitu. Nikilala hivi baridi inaingia, nalaliaka tumbo, nikifunike kwenye godoro. Baridi kila siku nalala vile. Mpaka hii miaka yote ninakwambia niko na kila siku nafua. Nikiala nafua, nikitoa vinajaa nafua. Niko natoka kwenye nakala kwenye gari kutoka Kongo kuingia hapa. Naanza asubuhi mpaka usiku. Kidonda kifunguliwe, kidonda kinawaka moto, unasikia unataka kufa, uko kwenye gari unatembea tu. Kutoka Mwanza nafika hapa da. Kwanza asubuhi mpaka usiku wa saa 8, kidonda kinawaka moto, hakuna kukifungua na unyoroshe miguu, unakaa tu. Kinauma, machozi nakuja, Mungu anambia machozi yako yafike, yashuke, wewe pambana mpaka waambie watu waamuke, watumike wazima na wauliza. Unapotumika waonyeshe kidonda. Na unaishi tumbo watu na wako na mikono miwili, bako tumbo zao nzima, na wao mmoja wako na watoto zao, na wengine wako na manyumba zao, wanashindwa kuvitumikia. Lakini wewe mambo mengi umepitia, lakini bado ungali.